Kamwe usifanye mapenzi na watu hawa wafuatao. Namba moja, ewe binti, kamwe usishiriki kufanya ngono na mwanaume aliyeoa hata kama atakuahidi kitu gani. Namba mbili, mpendwa, usitamani wala kushiriki mahusiano ya mapenzi na bosi wako kazini hata kama atakufanyia harassment za namna gani. Kama zikizidi, ni bora ukaacha kazi, Mungu atakupatia iliyo bora zaidi. Namba tatu, ndugu, kama umepata bahati ya kuwa chini ya uangalizi wa kiimani, iwe kwa mchungaji au shehe au labda tu ni menta, na kuonya usije ukajichanganya kwa kufanya mapenzi na watu hao. Mungu hajakupa watu hao ili ufanye nao uchafu. Kaka, usishiriki mapenzi na mke wa mtu. Kama kuna namna mnachati sana na ukaribu wenu unaongezeka sana, ni heri ukakatisha ghafla mahusiano hayo. Si vema wala hayana mwisho mwema. Namba tano, usifanye ngono na lecture wako kwa sababu ya maksi au upandishwe daraja. Achana na hizo habari, hizo fikra ni za kipuuzi kabisa. Namba sita, kama ni mfanyabiashara na kuonya, usije ukajitia kitanzini kwa kufanya mapenzi na mteja wako ili kufikia malengo ya mauzo yako. Acha kabisa. Namba saba, usifanye ngono na mkwe wako, hata kama ikatokea na kutengenezea mazingira ili ushawishike naye, ni bora ukamweka mbali kabisa na wewe, usije ukatenda dhambi hiyo, ni hatari. Namba tisa, jirani ni jirani tu, usije ukajichanganya ukafanya naye ngono. Acha kujiwekea mazingira magumu ya maisha katika eneo lako unaloishi. Namba 10, Mungu aliumba mapenzi ya jinsia mbili tofauti, yaani kati ya mwanaume na mwanamke. Kaa mbali kabisa na ngono inayohusisha mapenzi ya wewe na mtu mwingine wa jinsia yako. God is against homosexuality and so should you. Namba 11, usifanye mapenzi na ndugu yako au watu ulioharamishiwa. Namba 12, hakuna mahusiano halali yanayoidhinisha tendo zaidi ya ndoa. So usifanye mapenzi na mpenzi tu na huyo unayemuita mchumba. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya watu wawili waliooana kisheria. So the only sex you should have is with your legal married partner. Namba 13, namalizia hapa leo kukuonya, kamwe usifanye mapenzi na kahaba au yoyote yule ambaye atakuwa tayari kukuuzia mwili wake. Ni hatari na uchafu usiotazamika huo. Acha kabisa, kaa mbali ili upate baraka za Mola wako mlezi. Asante.